Ambao Simba wameupata.
Simba walikuwa wanastahili kupata ushindi leo, ingawa wamecheza na timu nzuri sana. Kwa hiyo ni ushindi mzuri ambao unatia matumaini makubwa sana.
Wengi walikuwa wanadhani kwamba Al Ahly Tripoli huenda wangekuja kuwapa wakati mgumu na huenda wangeitoa Simba, na hususan kwamba Simba wamejenga kikosi chenye vijana wengi kabisa. Wewe kwa upande wako, kabla ya mchezo huu, ipi perception yako ilikuwa?
Tangu mwanzo mimi nilijua leo Simba lazima washinde kwa sababu advantage moja tulioipata,
Ndio.
wamecheza saa 10, kwa hiyo wale wenzetu wamepata tabu sana.
Unaiona wapi sasa Rage Simba kuelekea hatua ya makundi na kuelekea hatua za mbele za kombe la shirikisho barani Afrika?
Wana nafasi nzuri, na nichukue nafasi hii kuzipongeza timu zote mbili. Yanga jana wameshinda na wenyewe nawapongeza, na Simba leo wameshinda na wapongeza. Ni ushindi mzuri sana.
Kuelekea hatua inayofuata, ushauri wako ni nini kwa viongozi wa Simba kuhakikisha kwamba kikosi kinaenda kufanya vizuri kwenye michezo ya makundi?
Katika sheria za CAF wanaruhusiwa kufanya marekebisho kidogo ya wachezaji.
Ndio.
Kwa hiyo wanaweza wakaongeza striking force ili kule mbele kuwe imara zaidi.
Leo tumemwona Elia Mpanzu, unadhani ni moja kati ya mchezaji ambaye anaweza kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Simba?
Ataongeza, na hiyo kwa kweli niwapongeze. Ni striker mzuri sana huyo. Haya, asanteni.
Asante sana mzee. Asante sana.